Mbele nisifike niishie njiani, nikamwomba Mungu nishike mkono, nimalize safari yangu salama. Walipanga mipango yao nishinde, mbele nisifike niishie njiani, nikamwomba Mungu nishike mkono, nimalize safari yangu salama. Sio ya jana, sio ya jana.
Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hawa ndio vijana wa kizazi kipya wanaachilia song tam tam kwa hot song. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya vijana wetu. Eliza, hebu nenda kule wakati Majaliwa anajiandaa, tuje tuvunje kwanza kidogo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wakati Eliza anatupa wimbo mmoja akifuatiwa na Majaliwa kwa ajili ya kuvunja kwanja. Haleluya! Mzee wa mapiano. Piga makofi kwa ajili ya mapiano. Haleluya! Haleluya!
Mwanadamu kupitia mateso. Sio kusudi la Mungu mwanadamu kupitia shida, bali Yesu akasema, njoni kwangu wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko la kweli lipo kwa Yesu.
Haleluya, piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Elisa. Ametupa wimbo. Sasa tunampata mwingine Majaliwa, mzee wa makwata au mapiano. Haleluya, yuko na charo wake pembeni pale, anaitwa mzee wa muhadhara, amepiga kanzu kali kweli kweli. Haleluya, bado hatujampata mzee wa muhadhara. Kuna muhadhara siku ya kesho na kesho kutwa hapa patachimbika. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Nicholas Kibingo akijiandaa.
Kila aliyekusudiwa na Mungu alimpa ndani yake kusudi ili alibebe. Kuna watu wengi wanapotezwa na maneno ya watu. Waswahili wanakuambia kupoteza kubeba kusudi la Bwana unahitaji ujasiri kunyanyaswa katika huduma. Usikate tamaa wala usirudi nyuma. Yeye Mungu yuko pamoja na wewe. Kama Daudi yeye hakukubali kurudi nyuma, alisonga mbele akamnyonyoa Goliathi. Na ndio maana mimi naimba ili ndugu sikate tamaa, ujue yupo Mungu analo jambo. Na ndio maana mimi naimba ili ndugu sikate tamaa, wewe baba wewe umelibeba kusudi lake, nimelibeba kusudi lake. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu lazima litimie. Wakati Goliati anatukana jina la Bwana wa majeshi, Daudi ndani yake kulikuwa kuna kusudi la kumtwanga Goliati. Wanakazi mwaka huu wanalo, wataongea sana, lakini meno ya katikati tutawang'oa katika jina la Yesu. Hey, usikate tamaa. Na ndio maana mimi naimba ili ndugu sikate tamaa, ujue yuko Mungu analo jambo. Na ndio maana mimi naimba ili ndugu sikate tamaa, wewe baba wewe.
Haleluya. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya kijana wetu Majaliwa. Yeye katika timu nzima ya Mlima wa Ukombozi peke yake ndio anauswa tabasamu. Haleluya.
Wengine wana sura za tafadhali nipigie kama baba yao. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Nicholas Kibingu ndani ya nyumba, naye atupe wimbo na Bibi Olivia akijiandaa kwa ajili ya wimbo mahali hapa. Haleluya. Piga tena makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Haleluya. Naenda kuimba mwimbo unasema, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, yes, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Ni nani atakayesimama patakatifu pako? Anahitajika mtu mmoja tu kuweza kusimama ili vitu viende mbele.
Haleluya, piga makofi na vigelegele kwa mwanadada Olivia, ametupa wimbo mmoja, na sasa nimkaribishe Smart Boy ndani ya nyumba na aweze kutupa nyimbo mbili kali kabisa za moto. Haleluya! Wangapi walimuona MC Mnogesho mambo yake aliyofanya? Yale yale yanaendelea tena. Yeye yule alikuwa anajiita ni mvua ya mawe, sasa huyu labda atajiita labda ni mvua ya matofali. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema Smart Boy asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja asante baba. Ngoja niwatie moyo kwanza. Asante baba. Asante kwanza. Ngoja. Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi wa Mungu, baba zangu, Mungu awabariki sana, pamoja na mama mchungaji, Mungu awabariki. Wasionijua naitwa Smart Boy, nimeokoka na mpenda Yesu, lakini hapo zamani nilikuwa rais wa vigodoro Tanzania nzima, na pacha wangu aliokuja ndo alikuwa makamu wa rais. Baba, mimi ndo nilianza kuokoka. Nimezaliwa, nimekaa Kawe, nimekuwa Kawe. Vigodoro vyovyote ilikuwa ni kuti, yaani ni kosi pale Ukwamani kote, wapi Mbagala, mpaka tumeenda Mwanza kwa sababu ya vigodoro, lakini kwa faida zote hatujapata. Babangu na cheo chake na pesa zake alishindwa kuniokoa kwenye vigodoro, lakini mwanamume mmoja aliniweza, ni Yesu tu. Mimi nilipookoka, Masatu alikuwa anasali KKKT, lakini alikuwa bado hajaokoka. Lakini alikuwa ananifuatilia kwenye TV, maanake nilianza kurushwa muda mrefu sana wakati bado mdogo sana. Akanifuata akaniambia, kaka, napenda niwe kama wewe. Nikamwambia karibu, kwa sababu tunatamani vijana wengi waokoke. Masatu nikambeba, tukaenda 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 mpaka leo Masatu anaenda Kenya, anaenda wapi, lakini haijaishia hapo. Mvua ya mawe sasa hivi ni mtumishi mkubwa, ameokoka. Namtukuza Mungu kwa sababu ningekuwa na tabia mbovu asingefuata nyayo zangu, lakini Mungu amemuinua sasa hivi anaenda Kenya, anaenda wapi, lakini haijaishia hapo. Mungu hakuniacha mimi peke yangu pia. Alivyoniona nimeachana na bangi, nimeachana na vitu mbalimbali, akanibadilisha. Nilikuwa naitwa mchafu boy, leo naitwa smart boy. Haijaishia hapo, haijaishia hapo. Mungu akaniweka karibu ya mawaziri. Ukiangalia picha zangu, nipo na mawaziri, niko na Mwigulu Nchemba, ni kijana wa Mwigulu. Najitamba kwa sababu Mungu si mwanadamu. Heshima hiyo kwa sababu ya Yesu, ndio maana ameniweka karibu. Leo navalisha waheshimiwa, navalisha wabunge. Diamond video yake nimemvalisha suti. Mimi ni designer pia. Masanja mkandamizaji, navalisha suti wote. Karibia sasa hivi watumishi wa Mungu wengi nawavalisha suti. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Yesu. Hata leo hapa sioni mbali, yani sioni watu wadogo, naona kanisa ni kubwa sana. Kinachotakiwa jitoe kwa Mungu, mtukuze Mungu, ipo siku atakukumbuka. Nakwambia kijana ambaye uko hapa, mtukuze Mungu. Ukiambiwa mcheze Mungu, weka suti pembeni, weka smart pembeni, mtukuze Mungu. Kuna siku Mungu atakukumbuka, atakuheshimisha. Ikifika wakati wa kumsifu Mungu, tunaweka vyeo vyetu pembeni, tunaweka mambo yetu pembeni, tunamwangalia Mungu pekee. Hata kama Mungu amekupa pesa, weka pembeni, kwa sababu yeye ndio alofanya uweze kupata hiyo pesa. Kama Mungu amekupa uzuri, ndio Mungu amesababisha akupe uzuri. Hebu msifu Mungu kama utamsifu tena. Wangapi wako tayari kumsifu Mungu? Mimi naamini majirani watakuja, watapoona vumbi linatimuka hapa, kule hawatakaa, watakuja kumsifu Mungu na wewe. Hebu simama kwenye kiti tuweze kumsifu Mungu. Hebu weka mduara wa Yesu hapa, mama wa Yesu, weka mduara vijana wa Yesu, kumbuka tu. Sijaona makofi na vigelegele wa kina mama. Sikia, nyanyuka kwenye kiti, simama kwenye kiti tumwambie Mungu. Safi sana mama Yesu, njoo tu wadada wa Yesu, njoo kwenye mstari mbele. Weka mduara kwa Yesu Bwana. Hatupoi kwa Yesu. Safi sana vijana wa Yesu. Sijasikia kelele kwa Yesu wake.
Tutambe sasa, tunatamba, twende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ngoja msirudi kwenye kiti baba, ndio tulikuwa tunasalimiana vizuri. Naomba nishike. Naomba nishike na wewe. Sikia baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama una wigi ukalinyanyua kwa ajili ya utukufu wa Mungu baba, tutalirudisha baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kama mpendi Yesu basi utakaa chini, lakini kama unampenda Yesu utatikisa hata kichwa. Nataka watoto wa Mungu, tutimue vumbi ili vumbi liende mbinguni limfikie Mungu. Mungu afurahi sana. Kuna watu wataenda kupona kwa sababu Mungu anaketi katikati ya sifa. Usiangalie wakina nani hawapo, angalia nafsi yako mwenyewe. Simama kwa imani, mwambie Mungu na kuchezea wewe, shughulika na mambo yangu. Hata kama ulikuwa una pesa, Mungu atatengeneza njia. Hata kama afya yako ilikuwa mgogoro, Mungu atakuponya leo. Tunataka baba, unanichelewesha baba, lianzishe baba. Baba, baba, nikutembele kwa mbele baba, baba. Baba ianzishe baba, upako umeshuka. Weka mikono yako juu. Weka mbele juu watoto wa Yesu. Twende. Weka, nyanyua sauti baba. Twende.
Ninaringa, ninaringa, ninaringa na Yesu. Katika maisha yangu jamani, ninaringa na Yesu. Je, wewe rafiki yangu na wewe unaringa na nani? Katika maisha yako mpendwa, unaringa na nani? Ninaringa, ninaringa, ninaringa na Yesu.
Twende, ringa na Yesu baba.
Katika maisha yangu jamani, ninaringa na Yesu.
Naomba tulikuwa tunasalimia wewe.
Haleluya! Piga makofi kwa Smart Boy. Zamani alikuwa anaitwa, alikuwa
Bado nakusubiri, Baba nisaidie, maisha yangu, huduma yangu na kuhitaji kwenye maisha yangu mimi niwe sababu ya kukutukuza wewe Bwana. Nimetembea kote duniani kutafuta wapi nilipokusudia. Wakati mwingine nimepoteza fahamu, sikujua nini kinachoendelea. Kumbe Bwana uko pamoja na mimi. E Bwana, naomba mimi nisaidie. Bado, oh bado, bado peke yangu siwezi.
Weka basi hata kigelegele chako kimoja kwa Yesu.
Mama